Wengine washukiwa 10 waliohusishwa na ghasia kwenye mkutano wa kisiasa kaunti ya Kakamega wa Linda Mwananchi wameachiliwa leo kwa dhamana, huku uchunguzi kuhusu tuhuma hizo za ghasia ukiendelea. Mwaluse Meshak na uketo wa taarifa hii.
Kufuatia ghasia hizi za siku ya Jumamosi katika uwanja wa Amalemba, kaunti ya Kakamega, washukiwa 10 walikamatwa na maafisa wa polisi kwa kuhusishwa na vurugu hizo na baadaye kupelekwa korokoroni kwenye kituo cha polisi cha Central jijini Kisumu. Leo Jumatano, washukiwa hao wamefikishwa mahakamani mbele ya Jaji Benson Ireri na kusomewa mashtaka yao kabla ya kusikilizwa kuhusu dhamana yao.
It was further submitted that continuing investigations or the matters raised by the applicant, those investigations can be done not necessarily when the respondents are in custody.
Kwenye uamuzi wa Jaji Ireri, washukiwa hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 kila mmoja na kushauriwa kuripoti kwenye kituo cha jinai mara moja kwa wiki hadi uchunguzi utakapokamilika.
Grant the suspects bond of 30,000 shillings, with a surety of similar amount, or each cash bail of 10,000 shillings.
Kufuatia ghasia hizo za Kakamega, mtu mmoja aliripotiwa kuuliwa kwa kupigwa na umati baada ya kushukiwa kutumwa kusambaratisha mkutano huo. Kesi ya washukiwa hao 10 itatajwa tena baada ya kipindi cha siku 14 kuanzia leo. Hii ni kwa mujibu wa Jaji Ireri. Mwaluse Meshak, TV47.